Habari za saizi mwana SnS popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tunapokutana katika Makala360. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Mwandishi wa makala hizi ni Frank Lachman. Eneo na kituo cha siri cha jeshi cha Marekani kinachojulikana kwa jina lake la Area 51 katika jangwa la Nevada lina historia ya kutisha na limehusishwa na tuhuma nzito kwa miaka mingi kuhusiana na kuendesha miradi ya siri ya kijeshi ya teknolojia ya hali ya juu ambayo ni ngeni katika ulimwengu huu. Lakini tuhuma za kushtua zaidi na za kutisha kuhusiana na eneo hili ni kwamba linasadikika kufuga viumbe wa ajabu, aliens, ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia yao tata. Katika kipindi cha miongo kadhaa, watafiti na wachunguzi wameamini kuwa viumbe hawa wanaweza kuwepo na wanajificha nyuma ya kuta za Area 51. Miji midogo ya Marekani ya Reno na Hiko karibu na kituo cha siri cha Area 51 huko Nevada kwa miaka mingi imekuwa inajitayarisha kwa ajili ya uwezekano wa kuingiliwa na wageni wa ajabu. Imani hii ikapelekea tukio la kustaajabisha la mwaka 2019 ambapo kulianzishwa kampeni maalumu katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Kampeni hii ikapewa jina lake la Storm Area 51, They Can't Stop All of Us. Tukio la kampeni hii ya kuvamia na kuingia Area 51 lilitarajiwa kufanyika tarehe 20 Septemba mwaka 2019, ambapo kundi la watu na wakazi wa maeneo karibu na Area 51 lilijazana nje ya kuta za Area 51 likijaribu jitihada zao za kutaka kuingia ndani, ingawa hawakuweza kuingia. Mhusika mkuu aliyetoa wazo la kampeni ya uvamizi wa Area 51 alisema ulikuwa ni mzaha tu, hakutarajia kwamba wakazi na watu wengi wangekubaliana na kampeni yake. Sawa, ulikuwa ni mzaha, lakini kiuhalisia ni nini kinaendelea ndani ya kuta za Area 51? Ikiwa watu wangeingia ndani, ambayo kwa uhalisia haikuwa jambo la busara, je, wangepata au kuona nini? Kuna mengi ambayo hatujui kuhusu Area 51. Wakazi wengi wa miji miwili karibu na Area 51 wamekuwa na hofu kubwa kutokana na mambo ya siri ya kile kinachoendelea ndani ya eneo hili hatari kabisa ambalo ni marufuku kwa mtu yoyote kusogelea. Area 51 ni eneo la siri sana na ndilo jina maarufu la kituo cha jeshi la anga la Marekani. Area 51 imejengwa kwenye ziwa la Groom, eneo la ziwa kavu katika jangwa la Nevada, kilomita 135 kaskazini mwa Las Vegas. Kinachoendelea ndani ni siri sana. Wananchi na wakazi wa karibu wamewekwa mbali na mabango yanayotoa ishara ya onyo kali ikisema Electronic Surveillance and Armed Guards. Pia ni kinyume cha sheria kurusha ndege au ndege kupita juu ya Area 51. Labda ndege hizi ziwe zinapita makusudi kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya miradi ya Area 51. Eneo hili ni la siri, ingawa kwa hivi karibuni eneo hili limepata kujulikana na kuonekana kutokana na picha za satellite. Ungana nasi tena katika Makala360 kujua mengi ya kusisimua kuhusu eneo hili la siri ambalo limepewa jina la Area 51. Kuna nadharia nyingi ambazo zimekwisha semwa na wachunguzi wengi wameelekeza nguvu zao zote kutaka kujua ni nini ambacho serikali inaficha kuhusu miradi ya siri inayofanywa na kikosi cha jeshi la wanaanga cha Marekani. Je, vipi kuhusu tuhuma za kufuga viumbe vya ajabu, swala ambalo linaogopesha wakazi wengi waliopo karibu na Area 51? Cha kustaajabisha ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wa maeneo katika miji midogo ya Reno na Hiko wamekubali na wapo tayari kushirikiana vyema na viumbe vya ajabu aliens wanaosemekana kuwepo ndani ya Area 51. Wakazi hawa wamechora kuta zao kwa maneno ya ukaribisho, huku wakiwa wametengeneza mabango ya kuwakaribisha viumbe hawa wa ajabu na kuhakikishia kuwapa ushirikiano thabiti punde watakapojitokeza. Jambo la kustaajabisha, sivyo? Tega sikio lako tukujuze mengi ya kusisimua kuhusu Area 51, eneo kunapofanyika miradi ya siri ya kutisha ya jeshi la Marekani na tuhuma zake kuhusu kuhifadhi viumbe wa ajabu.
Hadithi ya eneo hili inaanza mwaka wa 1954 wakati rais wa wakati huo wa taifa la Marekani Dwight Eisenhower alipotoa wito wa kujengwa na kuanzishwa kwa mahali pasiri ili ndege za kivita za Marekani ziweze kutengenezwa na kujaribiwa kwa madhumuni ya kijasusi. Area 51 ilijengwa wakati wa vita baridi kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti, na kikawa kituo cha majaribio na matengenezo ya ndege za kivita, ikiwa ni pamoja na ndege za upelelezi za U-2 na SR-71 Blackbird. Ingawa eneo hili la siri sana lilifunguliwa mwaka 1955 na uwepo wake ulijulikana na kuwekwa wazi na CIA Agosti ya mwaka 2013. Miezi minne baada ya CIA kufichua uwepo wa eneo hili, Rais Obama akawa rais wa kwanza wa Marekani kutaja na kuweka wazi uwepo wa Area 51 hadharani kwa umma kujua na kufahamu jambo hili. Area 51 ipo karibu na maeneo mengine mawili ya kijeshi yaliyowekewa vikwazo. Kituo cha majaribio cha Nevada, Nevada Test Site, ambapo silaha za nyuklia za Marekani zilijaribiwa kuanzia miaka 1950 hadi mwaka 1990. Na eneo la pili ni safu ya majaribio na mafunzo, yani Nevada Test and Training Range. Safu ya eneo zima inachukua zaidi ya ekari milioni 2.9 za ardhi. Kulingana na jeshi la Marekani, ukubwa huu wa eneo unawakilisha nafasi ya kuweza kujifunza vizuri na kujaribu silaha nzito za kivita, na kwa upande mwingine kutoa nafasi pana ya utumiaji wa mbinu za majaribio na mafunzo ya hali ya juu. Area 51 imechukua eneo kubwa sana lisiloelezeka, jambo ambalo linazidi kuwatisha watu wengi na kuwafanya kujiuliza ni nini hasa kinachoendelea ndani ya Area 51 kinachopelekea jeshi kumiliki eneo lote hilo. Labda nadharia ya njama inayojulikana zaidi ilikuwa ni kwamba Area 51 imehifadhi ndege ya viumbe wa ajabu, alien spacecraft, ambayo inadaiwa kuanguka huko Roswell, New Mexico mwaka 1947 pamoja na miili ya marubani. Sanamu ya viumbe hawa wa ajabu imewekwa kando ya barabara katika mji wa Baker, California. Eneo hili linajulikana pia kama lango la Area 51. Bob Lazar aliwashtua watu walipodai katika mahojiano na kituo cha habari kwamba alifanya kazi ndani ya Area 51 kama mhandisi, yani engineer, kubadilisha na kutengeneza kile alichosema kuwa chombo cha kigeni kilichoanguka na kujifunza mambo mengi. Na hii ilikuwa ni mwaka 1989. Robert Lazar alidai kujifunza teknolojia ya kigeni ambayo imeletwa na viumbe wa ajabu ndani ya Area 51. Alidai kuwa aliona ushahidi wa picha za viumbe wengine wa ajabu na kwamba serikali ilitumia kituo hicho kuchunguza UFOs, kwa kirefu Unidentified Flying Objects. Kwa urahisi, UFOs ni njia rasmi ya kuainisha mionekano ya vitu au chombo cha ajabu angani ambacho hakiwezi kuelezewa kiurahisi. Mahojiano ya Bob Lazar na madai aliyotoa yalifichua siri hii kwa kishindo. Na tangu wakati huo hadithi ya viumbe wa ajabu ndani ya Area 51 zimekuwa zikiwatafuna wakazi wa miji ambayo ipo karibu na Area 51. Wengi wapo tayari kwa lolote litakalotokea, na kwa moyo mmoja wapo tayari kuwakaribisha viumbe hawa endapo watajitokeza. Ila kwa wengi jambo hili ni tishio na linawanyima usingizi. Annie Jacobsen, mwandishi wa habari na mwandishi wa kitabu cha Area 51, An Uncensored History of America's Top Secret Military Base, anasema Marekani inafanya kazi kubadili teknolojia ya kizazi cha sasa na kutengeneza teknolojia ambayo haijapata kuja kutokea katika ulimwengu huu, na yote yanafanyika ndani ya Area 51. Walipoulizwa kuhusu madai haya, jeshi la kikosi cha anga la Marekani liliambia CNN kwa sehemu fulani, kwa sababu za kiusalama za kiutendaji, hatutoi habari ya kina kuhusu aina gani ya operesheni hufanyika katika maeneo maalumu ya Area 51. Hii ni siri na haiwezi kuwekwa wazi kwa raia au mtu yoyote. Yanayoendelea ndani yaachwe humo humo. Kuhusu kile ambacho watu wanaweza kupata ikiwa kweli wangevamia Area 51, kisingeweza kuelezeka na kingeleta utata zaidi katika mitazamo ya wengi. Jeshi la kikosi cha anga kiliendelea kusema, Kituo hiki ni mahali pa kuzaliwa kwa kile kinachoitwa ISR, Intelligence, Surveillance na Reconnaissance, yaani ujasusi, ufuatiliaji na upelelezi. Takriban watu 1500 wanaaminika kufanya kazi ndani ya Area 51, wengi wakisafiri kwa ndege bila hata kuonekana. Huwezi ukawaona walinzi wakiwa wamesimama wakilinda eneo lote. Huwezi ukaona magari yakiingia na kutoka katika eneo hili la kutisha. Lakini cha kustaajabisha, eneo hili lina ulinzi mkali ambao hata hauonekani kwa macho. Eneo hili limejaa mabango yenye onyo na maelekezo makali, na raia wameshauriwa kutojaribu kukanyaga miguu ndani ya Area 51. Aliambia BBC kwamba baadhi ya programu za juu zaidi za ujasusi duniani ziko na zinafanywa kazi ndani ya Area 51. Area 51 ni kituo cha majaribio na mafunzo. Pengine kuna siku dunia itakuja kushangazwa na teknolojia ya ajabu kuwahi kutokea katika ulimwengu huu, na yote haya yanafanyika ndani ya Area 51. Kwa maelezo haya, sidhani kama itakuwa busara kwa mtu yeyote kuvamia Area 51. Sijui kitakachompata mtu huyu, lakini na uhakika hatakuwa na mema ndani ya eneo hili hatari, la ajabu na la siri sana. Kwa mfano, wadau na wachambuzi wengine wanasema kwamba CIA ilitumia habari hii ya kuhusu kuwapo na viumbe wa ajabu kwa manufaa yao, hasa wakati wa vita baridi dhidi ya mahasimu wao Urusi. Kwa kumaanisha hivi, ina maana swala hili ni propaganda tu. Pengine inawezekana, lakini katika mtazamo mwingine swala hili si la kuchukulia kirahisi rahisi. Kuna mengi yanaendelea ndani ya Area 51 ambayo pengine yatakuja kushangaza ulimwengu siku yakivumbuka. Siri hizi nzito na matukio ya ajabu ambayo yanazidi kuvumbuliwa na wachunguzi ambao hawachoki kujiuliza maswali mengi kila kukicha. Nini kinaendelea ndani ya Area 51? Viumbe vya ajabu, aliens, pengine kweli wapo na wamehifadhiwa mahali fulani. Vipi kuhusu matumizi ya teknolojia tata ya kigeni? Maswali haya yanapasua kichwa, lakini watu hawachoki kuyatafutia ufumbuzi. Na pengine katika siku zijazo tukashangazwa na habari za kushtusha kuhusu mambo yanayoendelea ndani ya Area 51. Matty Roberts, mhusika mkuu ambaye aliunda tukio la kuchochea kampeni katika mtandao wa kijamii wa Facebook, alipendekeza na kusema kwamba tunaweza kukimbia kwa kasi zaidi kuliko risasi zao. Hebu tukawaone viumbe hao wa ajabu. Watu zaidi ya milioni 2 walisema wanaenda, lakini tukio hili liliahirishwa ghafla kutokana na uoga na kile ambacho wengi walikiona kwamba ingekuwa ni maafa ya kibinadamu. Halikuwa wazo la busara, na Matt Robert aliishia kusema alikuwa anatania tu. Kwa hadithi na nadharia zote, ukweli ni kwamba Area 51 ni eneo la kweli na bado linatumika hadi sasa. Huenda kusiwe na viumbe wa ajabu ndani ya uzio wa Area 51, lakini kuna kitu kinaendelea na ni wachache tu waliochaguliwa wanaofahamu kinachoendelea. Hali ya eneo hili kukatazwa na kuwekewa vikwazo vikali vya onyo ndicho kinachofanya watu kutaka kujua nini kinachoendelea ndani, anasema mwanahistoria wa anga na mwandishi Peter Malin, ambaye amekuwa akitafiti Area 51 kwa zaidi ya miongo mitatu. Anasema hakika bado kuna mengi yanayoendelea ndani ya eneo hili. Ni eneo ambalo wafanyakazi hawaonekani wanaingia muda gani na wanatoka muda upi. Ni eneo ambalo huwezi kuona magari yakiingia na kutoka getini. Ni eneo ambalo shughuli nyingi zinafanyika chini kwa chini. Ni eneo ambalo halina walinzi ambao utawaona pengine wakiwa na silaha. Lakini cha kustaajabisha, Area 51 ni eneo ambalo lina ulinzi wa hatari ambao makosa machache kwa raia au mtu au kikundi cha watu ambao watataka kuingia ndani yanaweza kupelekea maafa makubwa yasiyoelezeka. Ni rada za hali ya juu ambazo zimefanikiwa kupiga picha za Area 51. Kiuhalisia ni kwamba kuoneshwa kwa eneo hili ilikuwa ni makusudi ya jeshi la wanaanga la Marekani. Pengine ingekuwa ni vigumu sana kwa watu kuligundua eneo hili, ambapo ndani yake kuna sukwa mambo ya ajabu yasiyoelezeka masikioni pa watu, huku mengi yao yamebaki kuwa giza totoro katika vichwa vya watu. Wakazi wengi katika miji miwili iliyopo karibu na Area 51 wanaamini kuna viumbe vya ajabu vimo ndani ya eneo hili. Wengi wao pia wamekuwa waoga na nadharia hii, hivyo kuwafanya waishi kwa hofu. Yote haya yatabaki kuwa kiza kinene kwa wachunguzi wengi ambao wana matamanio na shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea ndani ya Area 51. Labda serikali na jeshi la wanaanga la Marekani waamue kuweka vitu wazi. Kwa kirefu, hili ndilo eneo ambalo limepewa jina la Area 51. Na kama ilivyo ada, Makala360 imekujuza mengi ya kusisimua, pengine ambayo ni mageni masikioni mwako kuhusiana na Area 51. Nimevutiwa hata hivyo kusikia eneo la Area 51 likisikika katika moja ya verse ya msanii wa hip hop Dizasta Vina katika diss track yake Tribulation. Amejifananisha na eneo hili na amejisema kuweka makazi ya nyumba ndani ya Area 51 ambalo ni eneo tata la siri na sio rahisi kulisogelea au kuliona kwa macho ya kawaida. Kuna mengi kamaanisha katika verse yake, hasa ukiangalia chimbuko la Area 51 na mauzauza yake ambayo yanasumbua vichwa vya watafiti na wachunguzi wengi duniani.
Level 5 sorcerer kutoka far future. Alien Illuminati Dakar nyumba Area 51 666 of Bermuda.
Hadi wakati mwingine tena, endelea kufuatilia Makala360 na usisahau kuachia komenti yako na kusubscribe ili kupata makala nyingi zaidi.